Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro amesema serikali ya awamu ya tano imeendelea kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama unaimarika ili kufanya akina mama wa Kitanzania kupata maji katika maeneo yao. Dr. Ndumbaro amesema hayo wakati akizungumza katika kongamano la Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Songea mjini, ambapo Dr. Ndumbaro amesema upatikanaji wa maji Tanzania ulikuwa na asilimia 45, lakini sasa umefikia asilimia 85, huku manispaa ya Songea ikipata mradi mkubwa wa maji.
Magufuli huyu ametutua ndoo kichwani. Wakati anaingia madarakani, upatikanaji wa maji ulikuwa asilimia 45. Sasa hivi ni asilimia 85. Kwa hiyo amemtua mama ndoo kichwani, na ndio sisi ambaye ametutua ndoo kichwani. Hapa Songea akatuletea mradi mkubwa ambao utajengwa wa maji, utasambaza maji manispaa yote. Akina mama ndio walikuwa wanahangaika kutafuta ada za watoto, wanapika pombe, wanauza chapati, maandazi, mama ntilie. Hivi sasa kuna mama analipa ada kwenye shule za serikali? Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Zamani mji wetu ulikuwa giza. Ikifika usiku roba kina mama wanakabwa nje nje. Katuletea umeme, si tunauona? Tena gridi ya taifa kutoka Makambako mpaka Songea. Ametumia shilingi bilioni 208. Songea sasa inawaka na inapendeza. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Ametujengea vituo vya afya na kuimarisha huduma za afya. Sasa hivi ndugu zangu wa Ruvuma, kituo si mnakiona kule? Mnakiona? Tanga, hela tayari iko njiani kuja kujenga kituo shule ya Tanga. Zahanati Crescencia huyu umemwona kule ndi Malitengo, zahanati umeiona? Pesa hii anatuletea Magufuli, sio mtu mwingine. Piga kelele kwa Magufuli. Rais huyu anatupenda, ametujengea barabara hapa mjini, mnaziona? Hiyo ni kazi ya Magufuli.
Hamis Abdalla Ali ni mwenyekiti wa CCM manispaa ya Songea. Anasema katika kuhakikisha kina mama wanapata huduma bora za afya, serikali imeendelea kuboresha huduma za afya katika manispaa ya Songea, ambapo sasa huduma za upasuaji zimeanza kutolewa katika kituo cha afya cha Mji Mwema, na chama kitahakikisha huduma zinaendelea kuboreshwa.
Juzi nakwenda kuwakagua pale, akina mama wawili wanajifungua kwa njia za operation. Zamani ilikuwa operation lazima uende hospitali ya mkoa. Huduma zile sasa tunazipeleka na Ruvuma. Tunataka ziende na kituo. Na watani zangu kwa yao mimi nawajua. Ndio maana nikamwambia mbunge, lami mpaka kituo cha afya cha Ruvuma. Maanake Ruvuma kwa mwaka kama ukuzaa mara mbili talaka. Sisi mimi watani zangu nawajua. Kwa hiyo jamani, tunapeleka lami mpaka kwenye kituo chetu cha afya. Lakini tutaweka na taa za barabarani mpaka kituo cha afya. Na tayari tumekwishaongea na mkurugenzi, kwa sababu bado ajira hazijatoka kwa wingi. Ahakikisha anapeleka madaktari na wahudumu pale na vifaa tiba, kazi ianze mara moja.
Hata hivyo, pamoja na nia njema ya serikali kuhakikisha wanawake wanapata nafasi mbalimbali za uongozi, bado kukatishwa tamaa na kuingiliwa katika maamuzi kumekuwa kikwazo kikubwa kwa wanawake, kama anavyoeleza Rehema Hosea ambaye ni katibu wa UWT manispaa ya Songea.
Kuna changamoto ambazo wanawake wanapitia hasa wakati wanapoamua kutia nia ya Nafasi mbalimbali kama ifuatavyo: kukatishwa tamaa na baadhi ya watu mbalimbali, wanawake kuingiliwa katika maamuzi yao hasa ya kuchagua na kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi, kutolewa kwa lugha za kejeli na kashfa hasa pale wanapoamua kuwania nafasi mbalimbali za uongozi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Ruvuma Kuruthumu Mhagama amewataka wanawake kuacha vitendo vya rushwa hasa katika wakati huu wa uchaguzi.
Rushwa. Baraza Kuu la UWT Taifa, Rais alilalamika UWT tunapenda sana rushwa. Tuache siku mbili hizi vikundi kuitana kwenye vikundi, mtu anakuja kuwaita wagombea wa viti maalum. Mbinga juzi wamekamata wanawake 18 wako ndani na nilienda kuwatoa.
Katika kongamano hilo, jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi wamechangia shilingi 200,500 kwa ajili ya kumpa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuchukua fomu ya kugombea urais. Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa pita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina Ruvuma TV, bila kusahau official Shehan _ toka zamani.